Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika darasa letu, na leo tunaangalia na kuitazama maajabu ama siri tano zilizomo ndani ya surati Yasin, na hii ni sehemu ya pili. Tulizungumza katika sehemu ya kwanza, leo tunakwenda kuzungumza katika sehemu ya pili maajabu na siri zilizomo katika surati Yasin, sura ambayo tumesisitiza sana tuisome, tuihifadhi, kwa sababu ina faida nyingi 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 sana surati Yasin, kwa sababu kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani, basi ndio hii surati Yasin. Ina faida nyingi sana ambazo amezieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeeleza katika darasa lililopita nyuma, na leo tunaendelea katika sehemu ya pili ya faida zilizomo ndani ya surati Yasin. Na hapa ni waombe wale ambao ndugu zetu wanapita katika chaneli yetu hii na bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kupata faida mbalimbali ambazo kwamba tunazileta na vipindi mbalimbali ambazo kwamba tutakuwa tunazileta katika darasa zetu hizi. Angalia, faida ya kwanza kabisa ni yale maneno ya Mtume Muhammad, anasema man qaraa Yasin, mwenye kuisoma hii surati Yasin fi lailihi, katika usiku wake, yani mwenye kuisoma hii Yasin katika usiku wake, ibtighaa wajhi llah, lakini akawa anaisoma mtu huyo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufila lahu, Mtume anasema mtu huyo basi Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Yani yule mtu ambaye ana desturi kwamba kabla hajalala akawa anaisoma hii surati Yasin, basi Mtume anasema mtu huyo Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Ukisamehewa madhambi yake, madhambi yako faida yake nini? Faida yake Mwenyezi Mungu atafanya kwamba maisha yako kuwa mepesi, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku sana kama utakuwa umesamehewa madhambi. Na ushahidi wa hilo tunalipata katika Qur'ani kupitia Nabiullahi Nuhu alayhi salam pale alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi kwa kukubali toba au kubali msamaha. Faida yake yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Kwa hiyo ukimtaka msamaha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakupa neema, anakupa riziki sana. Kwa faida ya kwanza ukiisoma hii, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakusamehe na anakufutia madhambi yako. Kwa hiyo ukifutiwa madhambi, basi ni kana kwamba wewe riziki zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazifungua. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu kuisoma hii surati Yasini muda wa usiku kabla kulala. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, hii surati Yasini kwamba mtu ana tatizo la ufukara, yaani kama kuna mtu ana tatizo la ufukara, bi maana riziki zake zimekuwa ngumu, hali za maisha zimekuwa mbaya, unafanyaje? Utaisoma hii surati Yasin kila baada ya maghrib na baada ya isha, kila baada ya maghrib na baada ya isha. Faida yake nini? Faida yake ukisoma unakwenda kufanya wepesi katika swala zima la riziki zako. Lakini kwa nini? Yasin yenyewe ina neno zile mubini ziko saba, fi dhalali mubin ziko saba. Utakachofanya, unaisoma surati Yasin, ukifika pale katika mubini ya kwanza unanyamaza ama unaacha, alafu utaisoma Suratul Waqia. Hii Suratul Waqia, Mtume anasema Suratul Ghina ni sura ya utajiri. Utaisoma hii Suratul Waqia mpaka mwisho. Ukishafika mwisho unarudia tena pale kwenye kituo ulichokiachia. Ni kazi kama masaa mawili hivi unaweza ukaifanya, ukakaa ukawa unaifanya shughuli kama hiyo, au la. Mfano umetoka magharibi ile ukaipiga hii Yasini, ukaisoma hii Yasini yako moja, bi maana kila kwenye mubini ukasoma Suratul Waqia. Ni kazi kama lisali moja mathalan, si mawili, kama lisali moja hivi unakuwa tayari umeshamaliza. Bi maana ule muda wa magharibi unaweza kusubiri ukapiga magharibi alafu ukapiga na baada ya Isha, kwa mtu ambaye ana shida ya ufukara, ana shida ya maisha, hali zimekuwa dhaifu hali. Hii ni faida ya pili inapatikana katika surati Yasin, lakini ndani yake ukachanganya na suratu Al-Waqia. Hii ni faida ya pili katika zile faida tano ambazo leo tunakwenda kuzizungumzia. Faida ya tatu, kwa ajili ambayo unataka kumtuliza mtu, unataka kumtuliza mke, mume, magomvi pale ndani yamekuwa makubwa sana, kataka Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika hilo, basi pawepo maelewano. Ama una kizazi watoto, lakini unakuwa hawasikii, hawamsikilizi mzazi, unawarekebisha mambo mazuri kwa faida yao, lakini hawakuelewi, basi unaweza ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia surati Yasin. Utakachofanya, utakuwa unaisoma hii surati Yasin kwa muda wote, hauna muda maalum. Utaposoma ukifika pale katika neno mubin utaacha, alafu utasoma surati Nashra, utasoma alam nashrah laka sadraka, utazisoma zile mara ngapi? Mara 10. Ukimaliza unasoma tena pale ulipoachia mpaka unaimaliza surati Yasin. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atakupa utulivu, Mwenyezi Mungu ataituliza familia yako na hali itakwenda vizuri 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 sana kama utafanya hivyo. Hii ni faida ya pili inayopatikana. Ya tatu inayopatikana katika surati Yasin kwa yule ambaye akadumu na kuisoma sana surati Yasin kwa shida au kwa majambo ambayo kwamba tumeyaeleza hapo muda si mrefu. Faida nne, ukisoma surati Yasin baada ya salati subhi, ukaisoma surati Yasin baada ya salati subhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi wa kila jambo ambalo kwamba wewe siku hiyo walihitaji, Mungu atalifanya kuwa jepesi. Na hapa ni wape tanbihi kuanzia mimi nafsi yangu na wewe unaonisikiliza, kila mmoja anafahamu kwamba jinsi gani hali zetu, maisha yetu yamekuwa magumu. Basi tujitahidi sana baada ya salati subhi tuisome sana surati Yasin, tuisome angalau mara moja. Tazama wazee wetu wa zamani, ilikuwa wakiswali asubuhi atafanya nyiradi zake, lakini alikuwa haondoki, lazima kwanza aisome surati Yasin. Na ndio maana walifanikiwa wazee wetu wa zamani, asilimia kubwa walikuwa wamehifadhi hii surati Yasin, walifata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo wengi wetu na kwa vichwa vyetu vimejaa mambo mengi sana, vimejaa wachezaji wa mpira, vimejaa miziki mbalimbali, tunashindwa kuziweka surati Yasin katika vichwa vyetu. Sasa wazee wetu walikuwa wanasoma hizi na mtu alikuwa haondoki msikitini mpaka amalize kusoma surati Yasin. Sasa wewe ukiswali surati subhi ile ukimaliza, basi isome surati Yasin angalau mara moja, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa siku ile, kwa kila lile jambo lako ambalo kwamba wewe ulihitaji, Mungu atakwenda atalifanyia wepesi kwa kusoma surati Yasin. Tazama hizi faida ambazo zinapatikana katika hii surati Yasin ambazo watu wengi tunaichukua tunaisoma, lakini tunaisoma tu juu, wala hatuelewi siri na maajabu yaliyo katika hii surati Yasin. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano na ya mwisho sasa, kwa mtu mwenye kuisoma hii baada ya swala ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa, yaani umeswali Ijumaa tayari, kama msikitini labda kuna nyiradi zile ukavuta, sijui ukamsamehe Mwenyezi Mungu, ukimaliza ile kabla hujaondoka ukaisoma surati Yasin mara moja, alafu ukaomba kwa majina Mwenyezi Mungu haya mawili, ukasema ya Allahu ya Allahu ya Wahabu ya Allahu ya Wahabu, ukasoma majina haya mara 100. Wallahi ladhim, chochote utakachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Narudia tena, yaani umeswali Ijumaa, umemaliza kuswali Ijumaa tayari, mmekaa msikitini labda mkavuta nyiradi pale, kama kuna mawaidha, kama kuna nini, ule muda sasa kabla hujanyanyuka kuondoka, ukasoma surati Yasin mara moja, alafu ukayataja majina haya Mungu haya ya Allahu ya Wahabu mara 100. Basi baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu nini shida yako, nini unachokihitaji. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji kwa baraka ya surati Yasin na majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayosoma. Na hii fanya kwa siku ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa tuna kabla hujaenda nyumbani, basi utafanya shughuli au utafanya kazi hiyo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo inshallah tunaishia hapa kwa leo darasa letu. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo na darasa zijazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, amlipe kheri kila yule ambaye anaangalia darasa zetu na akalaiki, akapenda, basi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika haja zake na katika mambo yake.
Na ukipita basi usiache kusubscribe na share video zetu na watu wengine, ili faida hizi wazipate watu mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.